Tu jembe lile likasema, ah, mama uondoki, unaenda wapi? Hujaona graduation za watoto, unaenda wapi? Mwanamke mwenzangu, tukome kufa kwa jina la Yesu. Tunaenda wapi? Hatujaona graduation za watoto wetu, tunaenda wapi? Hatujaona send off za watoto wetu, tunaenda wapi? Premature death haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Pandisha viwango vya sifa. Tunapomsifu Bwana katika uzuri, anashuka. Akishuka, peleka mahitaji yako. Tumeelewana watoto wa Bwana? Tumeelewana? Wakati wale wanataka kwenda kuivamia Yeriko, kitu gani kiliangusha Yeriko? Mungu akawaambia mtasifu. Siku ya kwanza piteni tu kama maspai, kimya kimya, mnanena katika ndimi, rika rebo sheketayaba rapo shakataya. Unajua kuna lugha unaongea hata mapepo hayaelewi, yani wanga hawaelewi, we uko tu reke rabo shata ikiribo shakatayaba. Kumbe naambia shetani, wewe ukome kuanzia leo, usisogelee watoto wangu. Ripo yekerebo sheketayaba rapo. Wanazunguka Yeriko, wanaizunguka siku ya kwanza, siku ya saba akasema leo ndio leo, leo hakuna kimya, leo ni kelele, leo ni fujo, leo ni nderemo. Walipoinua sifa, ukuta ulititia. Jioni ya leo tutainua sifa kwa Mungu wetu. Nasema tutapaza sauti kwa Mungu wetu, lazima ukuta utitie. Kwa hiyo ile siku waliokuwa wanazunguka ukuta ulikuwa unalegezwa na Roho wa Bwana. Nikutie moyo, huyo mwanaume mgumu, hiyo ni Yeriko, anza kuizunguka rabosheketa. Wewe Joni, leo ni Yeriko, rekerebo sheteremayama raposhakata ikikiyamazeketayama. Nataka kukwambia siku ya saba atakutana na Mungu wako, atakutana na Mungu unayemwabudu, atakutana na Mungu unayemwita. Ikarebo sheketayama ikiribo sheke, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yepo seketayama, yuko Roho wa Bwana. Hata mwanaume awe mgumu kiasi gani, hajakutana na jiwe la pembeni linaloitwa Kristo Yesu. Hilo jiwe likimwangukia litamsaga tikitiki, litaondoa ulevi, litaondoa uzinzi, litaondoa kiburi, na atabaki mtu mwema, mtu mzuri, baba ya watoto wako. Unachotakiwa ni kuizunguka Yeriko kwa sifa. Kwa hiyo wewe unayekwepa sifa ziishi, nasubiri waabudu waabudu ndo niende ibadani, pole. Mungu huwa anashuka kugawa silaha kwenye sifa. Umesikia babangu? Mungu huwa anashuka wanaokuonea kazini, ukija kwenye sifa ukamwabudu Bwana, utashangaa yule bosi anapewa transfer. Hakuna kijani, kuna vitu hatutakiwi kupigana. Yani laiti tungemjua huyu Mungu, silaha alizotupa zinaonekana dhaifu, lakini ndizo zenye nguvu. Sifa.
Amen.
Wewe unaonaje ukisifiwa? Si hata mwili unabadilika? Hasa vibinti nyie, kijana tu akikwambia leo umesolo vizuri leo, basi kila saa kutoka kamesifiwa, katatuchingishia hapa mpaka tukome, kamesifiwa. Kijana akiambiwa leo umepiga gitaa vizuri ndo wapiga gitaa bwana. Hakuna jinsi tulivyoumbwa, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hakuna mtu asiyependa sifa Si ndio watumishi wa Bwana?
kabisa.
Hata mimi napenda sifa, shoga yangu. Yaani ukinisifia wewe, hasa nikiwa nimependeza, mtajuta. Yaani nikipendeza. Lakini mimi